Kupitia Rabitatul Alam Islami, the Muslim World League, wametoa zawadi za ziada kwa watu ambao watawahi kuingia uwanjani. Hizi ni zawadi za ziada, sio zawadi zile ambazo zitatolewa kwenye mashindano yatakayofanyika kwa wakina mama, bali hizi ni zawadi kwa wale ambao watawahi kuingia. Mtu wa kwanza aliyewahi kuingia na mtu wa pili, wa tatu, zawadi zitatolewa kwa watu wa namna hiyo. Hii maana yake ni kwamba unatakiwa kama Muislamu, kama Mtanzania uweze kuwahi kuingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ili uweze kuchukua nafasi yako mapema, uweze kukaa katika kiti chako mapema na uweze kushuhudia maajabu ya Qur'ani ambayo yatasomwa na wakina mama hawa. Sijui unangoja nini kama Muislamu uingie mapema siku hiyo tarehe 31 Jumamosi ijayo mwezi wetu huu wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo wahi haraka, wahi nafasi yako, wahi zawadi yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tulikuwa tunaomba muwafahamishe umma, atakayekuja Mwenyezi Mungu kama kamwandikia kheri anaweza akatoka na zawadi hizo. Tunayo gari ndogo mtaiona baadaye. Tunazo bajaji 5, tunazo boda boda 5, tuna tiketi za umra ziko 3, lakini vile vile tuna simu 20. Hizi zawadi zitatolewa kwa utaratibu maalum kuwahamasisha, kuwapa nguvu, kuwasapoti wapenda Qur'ani. Qur'ani ni kheri na inakuja na kheri. Hili ndio lengo letu waandishi, tumewaiteni hapa tuwafahamishe hili ili muende huko mkaifahamishe umma kwamba kuna zawadi hizi tumeziandaa ili jambo liende vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.